Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kinachoendelea Olkalou sasa hivi sio kitu cha kuambiwa. Nataka uangalie hapa na ukumbuke maneno yangu. Leo asubuhi niliwaambia Ruto anachukua Olkalou cha nguvu, cha lazima. Whether wewe kitu kinakwambia sijui DCP inafanya vizuri au haifanyi vizuri, yaani IEBC mwisho wa siku lazima itatangaza mtu wa UDA na tayari dalili zote zinaonekana. Angalieni hii video ndo tuendelee.
So guys, we have been attacked huku Olkalou. Ni polisi. Mambo nakwambia ni mbaya. Yaani serikali inaiba cha. Nasema tunya thimu. Eh?
Wamenibeba kila kitu na wamenichapa.
Ati nini?
Wamenibeba kila kitu. Simu zangu tatu na kamera zimeenda. Zote na power bank, kila kitu. Simu tatu na kamera na power bank zote zimeenda. Mumeona namba plate hiyo gari?
Zimefichwa. Eh?
Wameficha namba.
Ati? KCD.
Na hizo ingine ni wamenichapia hapa.
Nimesikia, unajua mimi nimelala hapa kwa nyasi.
Eh. Ujaona namba plate?
Si kai huwezi chomoa kichwa.
Mimi wamenipigia pale namba.
So guys, huku ni Olkalou. Tulikuwa Mumbi police station.
Simu ya zangu tatu, kamera
Hooded goons, gari yangu wametuchapia kwa gari.
Wamepiga yote vioo.
Wamepiga yote.
Twende huko.
Tuende, let's hope wameenda. Tupitie hapa.
Wameenda. Mimi ndio nilikuwa tafuta juu nimehepa hivi.
Sisi ndio walikuwa na target juu wameona tukirecord video and they were targeting us. Wacha tufike turudi hapo tunasikia sijui kama wameenda. Huyu ni Morori TV.
Mimi simu zangu tatu. S23
Wametufuata hadi na huku nyuma kwenye tumepotelea.
Na kamera. Pocket 3 yangu imeenda.
Woi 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 woi. Hata watu wa media, can the government allow people of Olkalou to decide? Mnauliza hata media nini?
Hii kitu kimenigonga.
Wamekuchapa?
Eh. Wajua gari yako wamevunja vioo zote na sijui kama vitu zingine wetu wametubia. Junior amechukua kama microphone zetu.
Sijui kama ameiba. Sasa turudi hapo. Tuone. Tagi yangu
Yangu ameiba.
Ni ya Ni ya Mumbi.
Ni ya Mumbi.
Unaona kwenye tulikuwa tunapotelea, tuko na tag
Zangu wamebeba.
But wamevuruga police station mzima. Eh? Eh? Niĩ na hau niho ndakoma.
Niĩ make.
Uma hau bara we.
Madunya indo.
We nĩ uma harĩa? Ĩ.
Niĩ ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mũtumia wakwa auma mũgũnda harĩa akanjĩra Mwangi ndume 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 ndũndorere mwana.
Ĩ. Ĩ. Ĩ.
Ndona ngari ĩyo Prado ĩyo yoka yarũgama harĩa.
Ĩ. Akĩrĩ o megũtunya nĩguo maretha.
Mateng'eria kĩrĩ nĩ mahũrĩra kĩrĩ makũhũragĩra harĩa.
O nĩwe Ngai.
Niĩ nĩ mahũrĩra harĩa makĩndunyaga indo harĩa.
Na nĩ
Mathiĩ na indo ciothe nginya thimũ ciakwa ithatũ na kamera magĩthiĩ nacio.
Eh.
Niĩ akĩrĩ mũgũnda ndakomana na nĩ ũrĩa ndaingata.
Niĩ nĩkĩ gũkoma ndakoma. Niĩ ndakoma nyeki-inĩ.
Ũyũ akoma nyeki-inĩ tondũ niĩ ngũĩ ndahũrĩrwo thimũ nderwo nĩ mwathiĩ. Koguo tũgĩcoka ndona ngari yoka harĩa. Ndeka gũthiĩ harĩa ndakoma rũgiri-inĩ rwĩ harĩa. Rĩu mangora hau ngomete rũgiri-inĩ rũu. Ndaikia thimũ ĩmwe na kũrĩa ĩrĩa yuma guoko ĩrĩa ngoragia nayo. Icio ingĩ macuta mĩhuko na gũkũ na kabagi gaka.
O thaa icio nĩgetha ĩthiĩ garũrũkĩre harĩa.
Ĩĩ.
Na yathonga na yathi na
Na yathonga ihenya na yathika.
Yathonga na yathi na kũu namba plate icio tondũ andũ magũtuoera tondũ wetũkaga nĩ KCD anga kĩ.
Ndinona tũirĩtu
Katũthore ngari. Matũhũragĩra nginya ngari.
Ngari mahũragĩte ngari nginya icicio.
Ngari icio mekũhũraga.
Woi, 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 woi. Woi. Woi.
Maze.
Woi. Kenya tulifika hapa lini?
Simu zangu zote.
Where are we heading as a nation? Wacha tu tuende, wakitaka tu kuchukua wachukue.
We.
Wacha tuende. Ama wajaenda?
Washaenda. Tena hata watu tukipata hapo kwani nini watabeba? Si washabeba kila kitu.
Yaani wamekuja wame exchange ballot box.
Wamebeba.
Sijui. Kenya is a messed up, fucked up country.
Ndio gari yetu hapa imeharibiwa.
Ona wametumanisha vitu zote zote nje.
Wametoa kila kitu hapa nje. Wamemwaga vitu zetu zote.
Ona. Government, government, government. Serikali, serikali, serikali. Hii ni gari ya watu wa media.
Mpaka radio wameiba.
Yeah?
Mpaka radio wameiba.
Yaani yeza ni woi woi woi. Ona wanagoa gari mpaka radio wanabeba vitu zote.
Bagi yangu hata iko hapa. Bagi yangu hata iko hapa, imeenda yote. Oneni.
Wameenda mpaka na bag.
Bagi yangu imeenda yote, hakuna kitu hapa sioni.
Si mpaka guy, mpaka kamera zetu zimeenda zote.
Kila kamera, kila kitu imeenda mpaka stand.
Na wamewataki kama umesimama ama
Si wametupata hapa, wametuvamia tu.
Sasa wametupata hapa, sisi tuko tunaanza safari ya kuelekea na huku.
Si tulikuwa tunaenda.
Tuko tushamaliza news hapa, sisi tuko tunaenda.
Sasa wamebeba mpaka kamera zetu zote.
You are from Kenya National Commission on Human Rights, eh?
Eh?
No, we are
Ndio hapa sasa tukasema tusimame tuone nini.
media guys. Sasa wamebeba vita, wamenifuata na huku wamenipiga vita. Simu zangu zote, kamera wamebeba.
Hizi ni nguo zetu.
Bagi yangu imeenda ikiwa mzima.
Na watu wameingia wakatoa watu wamekuja.
Yeah, hizi zote ziko kwa gari. Huoni gari venye wamevunja vioo mpaka radio hakuna.
So ndio walikuwa wanatoa hivi.
Yeah,
Wameng'oa gari wakang'oa mpaka redio.
kwa gari ndani.
Side mirror wamevunja.
Nini wamefanya? Umeendelea. Wametufuata hapo, unajua wamekuja wakaanza kufukuza watu pale. So gari zote zilikuwa hii area. Wamezivamia, wamezipiga.
Hao watu walikuwa wamebeba nini? Pikipiki ama gari?
Wako na gari mingi.
Wamekuja na gari zao, maprobox na Prado.
Wako na gari zao. Si wametuata hadi na huku nyuma wakanyang'anya huu masimu.
Wamenifuata mpaka na huku nyuma wakanyang'anya masimu.
Na wameibadi redio.
Wameiba hadi redio.
Wameng'oa mpaka redio ya gari. Na kamera zetu zote, bag zetu zote wameenda nazo.
Kamera zetu zote, mimi hata bagi yangu imeenda ikiwa hivyo complete.
Si hata mimi
Haijafunguliwa.
Sasa itumia sasa inavunjwa nini? Wana provoke violence sasa.
Sasa sina kitu.
Juu kama huko town vijana wameguard hizo walls hapa mkuu wamekuja.
yani wamebeba mpaka stand.
Sina kitu, wamebeba kila kitu.
You are independent media ama you are independent media?
Eh? Yes.
I hope you won't mind if I take a photo. Eh?
Maybe not that we can't do that, we can't do anything.
Serikali, serikali, serikali. What's this?
Hii kazi gani?
What's this now? Hii ni kazi gani?
They are looking for
Hii ni kazi gani?
Sisi wananchi, sisi mpaka tuko na tag zetu za media, wamebeba mpaka tag yangu.
Media mnaiuliza nini? Tuko na tag za media mnatuuliza nini?
Mpaka tag zetu kila kitu.
Mnatuuliza nini?
but wakijaribu hiyo shenzi pale town hao vijana vile nimeona wamevaa.
Watu walikuwa, raia walikuwa hapa goons, wako mpaka na bunduki, wako na risasi, wako na magari kubwa kubwa. Cheki.
Ndio wako na mask ya.
Eh, wamevaa mamask na kila kitu huku.
Eh. Eh.
Eh.
Wako na gari ya KDN.
Wako na gari mingi, si gari moja.
Wako na gari mingi.
Kuna moja ni KCD Prado ya white.
Wanakuja na gari mingi na wako hadi na mabuduki.
Na mabunduki walikuwa nazo hapa mingi sana.
Guys, jeshi ya gwitũ mwĩ sawa?
Oi, katia.
Saseni.
Poa.
So this is the current situation, tuko hapa Mumbi tu, mambo si mzuri.
Hi. Tumewaendea wipes za maji inakataa.
As you can see, hata nimeanguka. Government, government, government. Sasa mmetubebea kamera zetu.
Those are goons. Mpaka radio wameng'oa kila kitu. Hii gari iko on, kama hii gari na guruma. Funguo iko wapi?
Eh?
Koria, koria.
Si nilikuwa nimegurumisha nikitaka kunini.
Funguo iko wapi? Funguo iko wapi?
Mwenyewe
Huyu ndo mwenyewe gari. Huyu ndo mwenye gari.
Oh.
Funguo iko wapi? Usizime kwanza, kama funguo hazipatikani ndio itoke hapa kama inatembea tu. Juu ukizima haitaguruma. Hii nimekatwa na kioo.
Funguo ziko kwa mfuko.
Ziko kwa mfuko.
Eh.
Umezima? Eh, sijui wamenipigia kule vibaya sana. Wamenifuata mpaka huko.
Ni wale magunzi wamevaa nini?
Eh.
Wagani?
Na wako hadi na bunduki.
Eh.
Hiyo basi ilikuwa
Hiyo basi imeruka ndio imewapiga.
Si basi.
Eh.
Wako na masubaru na madouble cabin.
Wamebeba kila kitu.
Wako na Subaru na madouble cabin.
Mpaka kamera zote wamebeba kila kitu.
Maige kau mekuingirite gukora Jeffa, si wamempigia na huku na wakamnyang'anya mpaka simu zake.
Ni part of the game ilikuwa hiyo in fact
Wamebeba zote mpaka kamera zetu zote.
Hiyo double cabin.
Hakuna kitu wameacha.
Hadi simu hiyo simu nyingine inalia wanakata.
Uko live?
Eh, niko live.
Acha tuingie live tena. Imetufungia hapa. Mimi wamenifuata na huku wamenipiga vita wakachukua simu zangu.
Na miguo ziko hapa wamebeba.
Mi bag yangu imeenda ikiwa yote complete, hakuna kitu hapa. Bag yangu iko hapa.
Si pia yangu. Wamebeba bag zote.
Mimi simu zangu zote tatu na kamera ile pocket 3 zote zimeenda. So wamenipigia pale yote wakabeba yote mpaka zote microphones kila kitu wamebeba.
What's this now? Hii ni nini?
Sasa huku gari ndio hiyo wamevunja yote kila kitu, radio kila kitu wamebeba. Eh? Kila kitu.
Ona mpaka wameacha miti huku. Sasa wewe unauliza bag wamebeba mpaka stand, tripod.
Mpaka
Hakuna kitu wameacha.
Wanapiga nazo gari.
Hakuna kitu wameacha.
Hiyo pale.
Hiyo double cabin moja
Hiyo double cabin ndio imetufungia hapa mbele, ndio imetufungia hapa mbele.
Matope kwa number plates. Hiyo tumeuliza na iko na chuma ya black nyuma. Imetania pale imeenda na hivi haijaenda town.
Hata iko ina walikuwa wamefunga dirisha alafu
Juu tumeulizana hii gari imewekwa matope kwa number plate kwa nini?
Koguo mekũingĩrĩte
Nona sema ikira na kuria.
Mekũingĩrĩte gũtũkora.
Nĩthuĩ makora na kuria. Niĩ ndakĩhũrwo na kuria kĩrĩkũ ndĩkinyĩrwo.
Twaingĩra live tuona haha hena kĩrĩa
Mimi ndio wamefuata huko nyuma. Wakanipigia huko nyuma.
Simu
zangu tatu wamenibia na hapo nyuma na wa kamera wamenipigia na hapo.
Ai, huku bado.
Si hapa hapa.
Kuna mama fulani anang'oa pale bombo show hivi.
Sasa huyo mama tumempata pale akihepa.
Bas huyo ndiye anasema
Hao walikuwa wanaume walikuwa na hizo gari zote hapa. Sasa wameingilia pale wakatufuata na hapa nyuma. Sasa sisi tukitafuta wa kuenda pale, nimeenda kuruka fence nikakoma kwa fence na hapo. Sasa hapo ndo wamenipata na nitandikia hapo.
Wametupata hadi na huko nyuma wakitisha. Mimi nimelala kwa nyasi. Mimi si nimeenda nayo. Si wametupata hadi na huko, mimi nimelala kwa nyasi ndio wakapata Jeffa. Jeffa akaniambia wanakuja. Mimi nikalala chini.
Sasa mimi nimeona walikuja pale, chuma kahepa hivi akaingia kwa nyasi. Mimi kwenda kuhepa mali nimeenda kuruka fence nikakwama. Sasa kabla nijikwamue washanipata hapo. DPP sijui hapa na huko wamejificha na huko.
Lakini simu yake haijaenda.
Ama zilikuwa simu yake.
But William Ruto is messing this country. William Ruto, you as a president, hii ni kazi yako. William Ruto, hii ni kazi yako.
Hadi bag ilikuwa imejaa manguo sasa sio wataita.
Ni hata bagi yangu imejaa manguo imeenda yote.
Nimehorera karinga.
Unajua mimi nimeona sisi tumekuja hivi tukapata wakiwa mnanini pale. Nikaambia kazi kusimama pale. Sisi tukaanza kuona tukapotea na huko.
Sasa mimi sina simu, sina nini. Eh? Hata funguo hii bag wameipora yote na nilikuwa baka na funguo wamebeba baka funguo za nyumba kila kitu. Bagi yangu imeenda ikiwa tu complete na kila kitu.
Ati ni gani hiyo station iko na hapo?
Hmm?
Wameenda kwa nini gani? Hapa kijana. Ate mama na barere ko.
But on a seriously, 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 seriously. Ruto, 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 why do this? Why taking our country to? Eh?
Hii si ni tao.
Si town hapa ndio mnaweka kuna.
Twendeni kwa speaker, tuingilie hapa, tuingie kwa twende kwa speaker. Tuingie kwa speaker. Tuingie kwa speaker.
Unajua tupata huko.
Ina sisi ya gas.
Eh, ndio hiyo.
Twendeni kwa speaker. Tuingilie hapa kwa speaker, si ndio njia.
Unaiona wapi?
Saa hii ni nini hata watu
Wamebeba kamera zetu zote mpaka tripod.
Mpaka tripod, kila kitu.
Wamebeba.
Eh.
Wamebeba kila kitu, simu zetu wamebeba.
Wamebeba kila kitu.
Huoni gari haina kioo hata moja mpaka radio.
Tutigũkoretwo twathi nĩ gũkũra tũgũkũraga.
Ithuĩ gũkũra tũkũraga nginya kĩrĩa gĩndebo kĩbi nĩkĩo kĩahingĩra ngari itũ mbere.
Gĩoka kĩarũgama hau mbere itũ.
Bagi citũ mathi nacio ingĩ irĩ ng'ima ng'ima cihũrĩte. Ona ni bagi yakwa githĩ ũrĩa ihũrĩte kila kĩndũ.
Moto venye imefanyiwa gari.
Unajua yetu ilipigwa picha huko.
Gari.
Gari.
Nani venye wanatufanyia maumbo.
Hamjaweza kurekodi hizo gari. Hamjaweza kurekodi hizo gari kwa number plates.
Unajua tumewapata pale wakipiga kona hivi.
Sasa hiyo Unaona hiyo gari ya white venye imeingia na hapo.
Sasa hiyo ya white.
Sasa kupiga kona hapo ni sisi bado inakujia. Unajua iliona sisi ndio tulikuwa tuna record.
Hiyo gari ya white imeipiga kona. Sasa mimi kuiona pale.
I think alikuwa ameiacha hapa kwa siga kwa gari.
Chuma ndio hawa.
Nio maita ni ndao.
Eh, Magĩkua kamera citũ, magĩkua bagi.
Niona bagi.
Na macicio ndirĩ. Nginya macicio ũkarigwo kana
Nomenya andũ acio matũkora harĩa tu macimba, ngari icio ciaingĩra, ciacoka ciauma.
Eh, hizo,
Ona tũkwendaga
So ni kumaanisha tulikufuata nini?
Juu wamekuja wakaingia then wakapenduka wakatoka.
Sasa bagi ciitũ macikua ciĩ ng'ima ng'ima yakwa yuma ũrĩa kũhingĩtwo makua ĩ ng'ima.
Imagine
Kamera ciakwa thimũ ciakwa ithatũ na kamera gakamera gakwa ka pocket nĩ mathi nako na thimũ ithatũ zote tatu zimeenda.
Guys, sisi ndivyo tumefanyiwa. Magoons wamekuja.
Mũrona hiyo gari imeingilia pale hiyo white. Hiyo nĩ yangora na harĩa ndĩra cuma cuma akoma nyeki-inĩ. Niĩ ndona nĩ mabuatĩte. Harĩa ndathi kũrũga rũgiri na tũrũgiri tũtũ gũkũ nĩ twĩkĩrĩtwo mĩtĩ mĩingĩ na kĩ. Ndathi kũrũga na harĩa. Ma ndahata rũgiri-inĩ rĩu wangora o hau. Ndaikia thimũ na kũu gĩthaka. Marũga gĩthaka macigĩra na kũu. Hĩndĩ ĩyo cuma ũkĩgĩra gĩthaka ũcio ũngĩ no arahũra haha.
Mauma na kĩ? Mauma na mĩtĩ.
Mauma na mĩtĩ na
Ndona ona mũtĩ ũmwe matiga gũkũ ĩno ĩya yakuanga.
Mĩtĩ ĩno akĩrĩ makũhũraga nayo.
Nona nginya mena nginya mĩcinga. Ndona nĩ mĩkora nginya ĩrang'ora ĩraruta nginya redio ya ngari.
Nginya redio ya ngari.
Ngai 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 ngai. We we.
Ĩrang'oa nginya redio ya ngari.
Ma nĩ kũmũbuata mamũbuata?
Ithuĩ nĩ gũkũra tũgũkũraga haha tuma gũkũ tũkoya mohoro gũkũ.
Eh.
Nĩ gũkũra tũgũkũraga.
Eh.
Twakorwo twarĩkia cuma ũkĩrurumĩtie nginya ngari tũgĩthiĩ gũcomoka harĩa double cabin yatũingĩra hau mbere. Rĩrĩa tũingĩra hau mbere rĩ tigo manjia kũhũra ngari na mĩtĩ haha. Twarana tũcomoke tume tondũ mwena noguo mũndũ ũrĩa makũhũrĩte biũ nginya side mirror icio no kũingĩrĩra ingĩra twahota kũhingũra mĩrango tũkĩũra haha rĩ niĩ ndaingĩrĩra harĩa kũra na kũrĩa.
Ngaruiya Junior, sababu naona una watch hapa. Tell those people, hao watu wenu waache mambo.
Ngaruiya Junior, tell that president of ours.
Aache ujinga. Hii ni ujinga. Hii ni ujinga sasa.
Kwani lazima
Ngaruiya, you are my friend and you know I support you. You are my friend and I know you are watching na kina Wamumbi na nani. Muache ujinga. This is foolishness. Ona sasa kamera zetu wametubebea nini? Sisi ni makosa gani tumefanya?
Surely. Sisi tunaulizwa nini?
This is so bad.
Mpaka press card zetu wote wamebeba kila kitu.
Kamera, press card, kamera zote.
kila kitu wamebeba.
This is Olkalou.
Mpaka radio ya gari wanang'oa radio, screen ya gari.
Surely.
Na hizo gari
Ameng'oa hadi radio ya gari.
What is this is bad.
Kusema nini?
This is bad.
To the media, this is wameshavunja kila kitu. Wameshavunja kila kitu, wameshaiba mpaka radio imeshang'olewa ndani.
Attacking the media. Kila kitu, ikaibiwa radio, wakaibiwa
So as you can see,
Bagi zetu zimeenda zingine zikiwa mzima mzima. Angalia zile zingine wamemwaga hapa chini zote kila kitu.
Hizi ni manguo.
Kusema nini now? In Olkalou. Just because we.
Sasa sisi tumeulizwa nini?
Jumamoto sisi tukipita hapa tumesikia nduru pale. Tulikuwa pale.
Wanapiga hadi wamama. Unajua wamama walikuwa wamekaa hapa chini. Wamama wamepigwa mamiti hizi. Tunaona hizi marungu zao.
Ĩno nĩyo mĩtĩ ĩrĩa mahũthĩra hizi miti.
Hii.
Ile simu zetu, kamera za
So guys,
simu, kamera za
lakini zao zote zimeenda.
Imebebwa.
So as you can see guys,
Mpaka matripod hakuna kitu wameacha.
Wamebeba kila kitu mpaka matripod.
Wameanza ni saa 7. Jioni kutakuwa aje?
Zake zote zimeenda.
Jioni kutakuwa
Ngaruiya Junior, see your work, see the work of the president you support.
Hawa wengine ndio wale wanakuja saizi walikuwa
Just check.
Just check the work of your president.
Saa 7.
What is
What about saa 10?
Wamebeba hadi simu, hadi
Saa 10 ikifika simu
Wamewanyang'anya simu zote.
Unasema simu na wamebeba mpaka bag zetu zote, mpaka kamera hakuna, mpaka tripod.
Mabagi zinachukuliwa za nini? What is this? Mabagi zinachukuliwa za kazi gani?
Si ni kamera wamechukua na tripod.
Makamera zimebebwa, masimu zote zimeweza kubebwa, zimeenda.
So guys, saa hii ni nini bana? Saa mkianza kutuma goons alafu mnasema sijui nini mna nini.
Mnaanza kutuma magoons zenyu.
Kila kitu ilikuwa kwa gari imeenda, mpaka kamera.
Kama ni kushindwa mlishindwa.
Mpaka kamera zimeenda.
Kama ni kushindwa mmeshindwa asubuhi.
Shifira, unasema mbona hamjavaa nguo za press? Walikuwa wamevaa nguo ndio hizi.
Wametutoa.
Ni kutolewa wametolewa wakitoroka.
Moja yenye ameacha kuacha hapa na imekuja.
Ndio hii
Hii ni kitu moja ameacha hapa.
Ndio hii reflector media iko hapa. Ndio hii reflector ya media. Si ati hatukuwa tumevaa. Tukishuka ku
Mpaka press card zetu zimeenda. Tukishuka afadhalini tusikae hapo.
Watarudi.
Sasa tutafanya nini?
Hawa watu watarudi tena.
Maragusia press yo maji tena yo.
Wewe kati ya Mimi niko live.
Live we.
Na watakuja. Juu waliona hiyo nini yako. Waliona hiyo video yenye tulipost hapa.
This is very bad.
By then video yenye tulifanya hapo ilifanya wakuje.
Wameona. Unaona hata kama ungekuja kwa gari.
The reason they wanted to come to this Mumbi comprehensive. Wameingia hapa ndani, walikuwa wanataka ku access police station waibe kura. Vile wame realize they have been recorded, they have come and attacked the media. That's what they have done.
Mũbiona ni ndirĩ makua thimũ.
No.
Tunaona hata ile.
Mumbi.
Kai, unaona gĩkuũ na maitho.
No nĩ tawe makwendaga we.
Ndĩrona andũ mekĩrĩte nguo cia thigari nginya ngaika ngabati. Kwaje?
Makua macicio
Hiyo simu imeanguka hapa.
Wapi? Siende uangalie penye imeanguka. Siuangalie penye imeanguka. Sasa tutatoka tuache gari ama tutafanya nini? Acha warudi watuue kama wanataka kutuua.
And these are the conducts that we are not going to tolerate. An attack on media simply because they are airing the truth of what is happening on the ground. We will not accept this type of behavior. This is very wrong, and as a country, we are going to sink this country to the dogs. Let us respect democracy. Let us respect the will of the people of Ol Kalou. Simply because they are showing Kenya what is happening here. We have had instances where honorable members have brought goons and imported goons from their constituencies. We are aware even with the places that they have kept them. And we know that the people of Ol Kalou have shown an outstanding love to the party of their choice. So let us just respect the will of the people of Ol Kalou. It's unacceptable, and we are not going to allow our country to be taken to the dogs. Thank you.
Okay.
So let me just add something. An attack to the media is an attack to the democracy of this nation. We are very disappointed by whatever this government is doing. I got policemen in this constituency. It was to protect the people. Those people just came here with a Subaru and two Prados. I remember one, it was a KDC and a KCU. They entered inside the police station, where people are voting. When they realized they cannot do their barbaric act of stealing the votes, they came out and they saw media people are recording them. And so they started attacking them. And they attacked one of our cars and stole everything. I want to send this message to the government. This is a very, very barbaric act, and it will not go unforgiven. In 2027, we are going to take you home, Mr. William Ruto. You cannot come and attack our people and think we can make you our friends. Let me tell you, now you are in power, you can do whatever you want to do. But let me tell you, even when Uhuru Kenyatta was in power, they used to say he was a dynasty and he went home. Even you, now you call yourself most, most powerful. But I'm telling you, you are going to go home. 2027, wewe unaenda nyumbani. Hata ukuje upige watu wa media. You will not stop them. You can kill the messenger, but you can never kill the message. This must get to you and your people. Mkiendelea hivi, tutaweka maandamano kubwa sana hii Nairobi, na watu wa media hawatakuwa wanapigwa. Sasa hata tukichukuliwa hapa, tunachukuliwa na uoga kwa sababu mabunduki zinalia nyuma yetu. This is very wrong and we will not accept it.
And we are going to stand together with the media people and protect them because they are part of our constitution. One of the biggest responsibility of the president is to protect the constitution and to protect the people and to protect the property. And he has proved here in this constituency that he cannot do that. So he is not eligible to be our president if he cannot handle well. And another message to the IEBC. IEBC, you must give us free and fair elections because this is what is going to define what is going to happen in 2027. Na kama hamtatupea fair and free elections, that IEBC, we will call for abolishment of that IEBC. Tunagojea hapa na watu wote hapa wanasema ni Sami Douglas Kamau Waweru. So I trust everything is going to go well. Thank you.
Thank you. So guys, hivi ndivyo kumeenda. This is Chumamoto. Lakini ako safe, lakini gari yake imeweza kuharibiwa, ameibiwa kamera.
Mimi ni kuanguka nimeanguka.
Kamera imeenda.
Te kamera zimeenda vitu zote mpaka zangu.
Hakuna mtu amebakishiwa kitu hapa. Murori ameibiwa simu tatu na nini kamera yake, Chumamoto ameibiwa kamera, simu zake. Gari yake imeweza kuharibiwa yote.
Imagine wameng'oa mpaka redio ya gari.
Wameiba mpaka radio.
Ladies and gentlemen, Sasa hii ni maneno gani bana?
Radio imeng'olewa.
Eh?
Iroka ikahora.
Ngai kura acha kukimbia. Ah, pio.
Ndimwĩrire haha tuma ndakwĩra.
Eh?
Kwĩraga ndakwĩra andũ aya matiatakaga police station nene. Mendaga nini?
So guys, more updates coming. Wacha kwanza tutoke live kidogo.
Uko hapa. Manze, hii ndio serikali una support na uko nini?
Na uko kwa media bana.
Uko
And things change and power is temporary. Power
We know Tunajua mumefanya hii kitu sababu ya the last day of campaigns, what the online media did, that's what you have done today.
whoever will win. Wacha
Mtazamaji wangu, nikikwambia Olkalou pamechafuka sio mchezo kabisa. Mimi juzi nilikuwa nishajiandaa nataka kwenda Olkalou bwana, nifanye coverage ya by election. Usiku nikaona alichofanyiwa Kanini Kega, nikasema oya, nina gari langu ngapi? Moja. Sasa niende bwana nivunjiwe mavioo, nitatoa pesa wapi sasa hivi na hali ilivyokuwa ngumu ya kubadilisha vioo sijui na mataa na nini. Nikasema mimi nakaa zangu nyumbani bwana, nitaleta taarifa hivi hivi ambavyo nawaletea sasa hivi. Kwa sababu pale hata media NTV sijui akina nani, yani ukipatikana sasa hivi ni kiboko. Ukipatikana ni kiboko, kamera zinavunjwa, kila kitu kinachukuliwa. Honestly speaking, MBA ni kama hivyo tungefaulu. Ingekuwa ni vigumu sana sasa hivi, ingekuwa nalia huko na shangaa sasa nitafanya nini? But again, acheni niwaibieni siri. Kuna video ina trend ya maafisa wengine wa polisi wanasearchiwa mabegi zao, si wasiingie kwenye kituo cha kupiga kura, maybe wamepeleka vitu na nini afu wengine naona kabisa wanasema hey, maafisa wa polisi ni kama wamelemewa, si ni kama wanafukuzwa, si nini nini, mambo mengi tu. Nikasema mko sure? Sasa iko hivi. Unaona idara ya ulinzi, kuna viongozi pale, kuna IG Kanja wale, na hii na ni kitu ambacho Rigathi Gachagua alizungumzia jana. Rigathi alimwambia IG Kanja kwamba wewe hata hujui kinachoendelea. Problem ni hao maafisa wa polisi ambao wana mask na wamevaa nguo za nyumbani. Hao ndo wanaleta shida. Sawa, sio eti maafisa hao wengine wa polisi ambao wamevaa uniform. Ni ngumu. Riggy G akasema, wewe Kanja, wewe hujui kinachoendelea. Na wewe lawama zitabaki kwako, utakuja kulaumiwa baadaye. Sasa mmeona kinachoendelea? Mmeona kabisa watu wanapelekwa mbio sana sasa hivi Olkalou. Yeah. Watu wanapelekwa spidi sana Olkalou sasa hivi tunavyozungumza. Na mimi nataka niwaambie kitu. Kuna maafisa wa polisi mara mbili. Kuna wale wamevaa uniform wanakuja na magari ya polisi ambao nyie mnayajua yale magari ya kawaida tu ya jeshi ya polisi. Sawa. Na wale wako very humble, hata hawana noma, wanataka tu kuongelesha watu nini, fanyeni hivi, msifanye hivi na nini. Wao wana time mpaka ya kuongea na watu. Sasa kuna wengine ambao wanakuja kwa Land Cruiser, maprado nini. Sasa wale wamevaa mask, mahoods, Na wamevaa nguo za nyumbani. Ah, wale hawaulizi sijui mnafanya nini. Yaani na hawataki kujua whether wewe ni mwanasiasa, wewe ni media ama hakuna. Sasa hivi hakuna freedom na ni town, yani Olkalou town sasa hivi pamechafuka. Ukishapiga kura nenda nyumbani. Wale washakuja na ubaya sasa hivi tunavyozungumza. And ukweli ni kwamba Ruto anachukua Olkalou cha lazima. Not that UDA inapata ushindi. DCP imepata ushindi. Washamaliza kupiga kura. The only thing they were supposed to do ni kulinda hiyo kura. But unalindaje kura wakati wenyewe washafika, wenye kura washafika, wanataka kufanya wanavyotaka kufanya? Now that's what's happening right now in Olkalou. Yeah? Ah, mimi naangalia, yani sometimes unakaa hivi unaangalia vitu ambavyo vinaendelea, unashtuka, unashangaa, unasema bwana, sasa hapa mambo vipi sasa, itakuwaje? Itakuwaje Olkalou? Watakuwa honest kweli na matokeo? Watatangaza kitu ambacho mwananchi hataumia? Yani ndo maswali ambayo najiuliza. Okay, na kama ikishindikana akina Gachagua watafanya nini? Nothing. Hakuna kitu wanaweza wakafanya. Hakuna. Yani there is no way Rigathi atasijui sema nini isitangazwe hapana. Wale wakiamua kutangaza watatangaza tu kwamba ni huyu mtu wa UDA amepata ushindi. So yeah, ndo hali ilivyo, magari yanavunjwa, medias wanapigwa, watu wanaingia sasa hivi kwenye vituo vya kupigia kura, watu wasiojulikana. Mkijaribu kuleta issue inakuwa mnataka kuleta vurugu, watu wanapigwa. Unaona eh? Vile vituo vya kupigia kura, I think watu wakishapiga kura na agents wao wanakuwa pale ndani, that's enough. Kwa upande wangu mimi, wacha watu wapige kura. Mambo ya sijui watu kutoka huko, sijui wengine wanakuja wanaingia hawajulikani, sio sehemu yao ya kupiga kura. Yani jamani, hiyo inatakiwa kabisa kuisha. Kwa sababu niambie, wanasaidia nini? Hawa ndo wanaleta mark ballot papers ambazo ndo zinaanza kuleta shida yani kwenye hizo nani, kwenye hizo sehemu ambazo wanapigia kura. So kwa upande wangu mimi, yani hata sasa yani ushi kufika sehemu unashangaa sasa ufanye nini? Now what are we going to do? Ndo swali tu ambalo tunataka kujiuliza. Kwa sababu hawa sio watu ambao wako, they are not going away, they are not going home. Yani wako tu, yani ni wako tu, wana mbinu zao tu za kuingia. They are going nowhere. Yani wako tu hapo hapo tu. Ukileta issue kuna watu ambao watakupiga na usipocheza, ukicheza hapo unauawa. Yeah. That's what's happening right now in Olkalou. Wacha tungojee hiyo press ya Riggy G. Riggy G amesema ataongea. So wacha tuone ataongea nini. But tayari hakuna kitu ambao hatujui ambao Riggy G anataka kutuambia. Tushajua hapa ni vurugu, washaleta watu wa kuvuruga na kura zinahesabika. I think by sasa hivi inatakiwa kuwa imeisha kupiga. Ni kuhesabu tu mambo tuone mambo yanaendaje. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, utakuwa umenisupport sana. Bye bye.